Lile sakata la msanii wa muziki wa Bongo Flava kutokea record label ya Konde Music Worldwide Ibraah kudaiwa kumtelekeza mtoto ambaye amezaa na dada mmoja mrembo fulani ambaye ameshafanya tour kwenye media mbalimbali akielezea Ibraah kutokuwa responsible kwa mtoto huyo, japokuwa yeye yupo tayari hata kucheki DNA za mtoto huyo kama Ibraah atakuwa na mashaka juu ya uhalali wa mtoto huyo. Sasa Harmonize ametumia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram pale kwenye Insta story kumwambia Ibraah aweze kujiridhisha kwa hilo na ampeleke mtoto pale Konde Music Worldwide kwa sababu hili ni familia na hawatoshindwa kumlisha mtoto huyo. Lakini pia Harmonize kwa kile ambacho amekiandika ni wazi kabisa hata yeye anajipa asilimia kadhaa kwamba huyo mtoto ni wa Chinga kwa kile ambacho yeye amekiona baada ya kuweka picha ya Ibraah akiwa na pembeni yake akaweka picha ya mtoto huyo. Kupitia Insta story yake Harmonize ameandika ujumbe huu hapa: Braza, tuletee huyu mfalme, tutakopa, tutaiba, tutatapeli, ili mradi mkono uende kinywani. Mungu na masela haina kufeli. Nenda tu ukajiridhishe na DNA upate amani ya moyo, ila huyu Chinga akaweka emoji ya kucheka, mjukuu wa mzee Konde Boy. Huo ndio ujumbe wa Harmonize kufuatia hili sakata la Ibraah na mtoto ambaye anadaiwa kwamba amemtelekeza. Of course ukiangalia hii picha bwana ya mtoto na Ibraah hapa, unaweza ukakosa sababu ya kumwambia Ibraah huyu mtoto sio wa kwako. Lakini pia Harmonize amemshauri Ibraah kwamba kama ana mashaka juu ya mtoto huyu basi aende akajiridhishe kwa kupima DNA ili kupata uhalali, kujua kabisa kwamba ni mtoto wake au la. Lakini bidada bado anapigilia msumari kwamba mtoto huyo ni wa Ibraah na hata yeye mwenyewe mwanamke yuko tayari kuweza kupima DNA ya mtoto huyo pamoja na Ibraah ambaye yeye anadai kwamba ndiye baba wa mtoto huyo.